Liberia ku national team, wakati narudia wananiambia Beno akuye mazoezi. Okay? Beno akuye mazoezi, mimi narudia siku ya ine, siku ya ine tutacheza siku ya sita. Siku ya ine narudia mazoezi ya kwanza, njoo ile siku Beno naye anakuya ku mazoezi. Wakati mimi alifika, kocha ananiambia kama Beno akufanya mazoezi koche nani? Inabakia siku hii mbili mechi ichezeke. Sasa mimi nikamwambia bo kisi ya kufanya mazoezi hawezi cheza. Unasikia? Beno alicheza Rayon Sport. Beno alicheza nani hapa Algeria, match Algeria. Beno alicheza vizuri, anaenda kule Rayon Sport anacheza vizuri mpaka ile mechi ya nani ya kwanza ya ligi. Akucheza sababu gani? Hapa natoka kumwambia yule mtoto yule Paul. Si alicheza vizuri, alicheza vizuri, anapata kadi. Okay? Kama anaendelea kwa mazoezi, wakati ana nani kati yake inamalizika, machi ya kwanza anapaswa cheza. Beno angerudia national team, kesho anakia mazoezi mpaka leo kama amemuonaka Kindoki hata siku hii. Unasikia? Au ungemuona Kindoki? Kindoki alicheza machi ile sababu gani? Sababu gisi Beno hakukuwa anamundia Kindoki. Sijui mnasema Kiswahili contraire. Contraire ya nani ya kulala. Contraire yake ni kulamuka. Ha? Sasa nawaambia Paolo gisi anapata kadi alikuwa vizuri sana. Anapumzika juu ya kadi, wakati atarudia anapaswa kucheza. Ile namna moja na ile contraire ya Kindoki na Beno. Beno njo alikuwa mwenye kucheza kila mechi. Nani yake ilikuwa nini? Gisi ya ukukuu ya mazoezi. Ile mechi hauwezi cheza. Me kama ucheze ile mechi, mazoezi inaendelea na unakuya mazoezi kila siku. Hauwezi tena kukupatia nani sanction, sababu no sanction inamalizika ku match yenye au kukuya mazoezi. Okay? Beno match inafuata anakuya mazoezi kila siku. Anapaswa kurudia kazi yake. Me mimi sikumchezesha Beno mechi inafuata. Sababu gani? Sababu Kindoki anafanya kosa kubwa mechi ya Stand. Kama mimi namtosha Kindoki match inafuata, psychologiquement atakuwa vibaya sana. Mais kwa kumpatia confiance, gisi ulifanya kosa kubwa, match inakuya cheza tena. Unasikia? Kusudi mkichwa wake aone, ah, mimi nilifanya kosa kubwa hivi, wananipatia confiance. Na ile mechi ikamalizika, njoo. Unasikia? Njoo ile sasa mimi nikasema Kindoki anafanya kosa kwa kumpatia confiance, mimi namwambia Beno ke Beno, hii match ya leo ulipaswa kucheza. Mais ila gisi Kindoki alipoteza nani ile confiance, match inafuata inafaa tumchezeshe kusudi arudie nani na confiance yake. Et puis match ile kamalizika, atatoka, wewe unarudia nani. Kindoki tukacheza match ile tuliwina 1 au 2-0 nadhani. Hawakumuingiza goli, akapata confiance, anatoka. Sasa wewe unaniuliza sema hatumuoni. Wewe kwa mazoezi utamuona. Sisi tuko na match 9. Na timu yenyewe ya 4 tulishakuwa karibu difference ya point 10, tukacheza mechi ile sawa nao inaweza kuwa 15, 16. Ligi inaisha. Donc wale wa 4, wa 5, wa 6 hawezi tena tukuta. Okay? Inafaa tupoteze match 4 na wao wa 4 mamachi yote yao. So, kitu yenyeko impossible. Impossible. Sie atufate asema timu ikabadilika, wachezaji wanaweza kuleta nani mkubwa kushindia nani, tuine mkubwa au nani. Hakuna. Si tunajua mwisho wa mwaka ni nani mwenye kuna pointi mingi, hawezi kusema nani kuna goli mingi. Unasikia? Meme tukakuwa sema nani, tukakuwa sema pointi 30 30, nani alianza goli? Inakuwa inaweza kuwa. Meshie tuko na objectif. Objectif. Leo wale wenye kuingiza mapointi magoli 6 7, tukaangalia leo tukate nani ligi leo. Nani anabeba kikombe? Mkakata ligi leo. Nani atabeba kikombe?
Azam haiwezi kukata.
Eh?
Haiwezi kukata.
Ah, tuseme sawa tukakata. Haiwezi kata, mais tukakata. Donc kwetu sie hatuna ile ya kusema kama Timu hii ikacheza na wachezaji wengine wenyewe hawiko, tukabadilisha hii itacheza, eh? Inaweza kuingiza magoli mingi au wanaweza no. Si yetu ni point hii,